Toka. Na hiyo ndio amri alionipa kuwa leo hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Fanya kazi kama wewe una ujeuri wote unatoa wapi?
Mwangalie vile. Yo mzee Moti, mbona nafikiri sijui kitu ambacho cha kuleta huku sana.
Gani unachokijua?
Nakijua vizuri sana.
Wewe ndio unajifanya mwenye nyumba. Yako ndio nyumba.
Hii ni amri nimepatiwa na Moti. Lazima niitekeleze.
Nimekuja kujivinjari mimi kwa raha zangu.
Wewe umeletwa hapa ndani ya nyumba ili kunisaidia mimi kazi za ndani ya nyumba.
Yaani mmenileta ndani ya hii nyumba mimi ni mfanyikazi.
Kazi yangu hapa ndani ya nyumba ni ya kumhudumia mzee Moti pekee. Na sio kuniongezea hivi kazi vidogo vidogo nini.
Hebu toka niondolee hiyo sura yako mbovu hapa. Inakaa kama ya Moti mwenyewe.
Lakini tambua kuwa sasa hivi hali yako ni ulemavu. Ukisema waaga dunia kama sasa hivi. Nani ambaye atakayezisimamia hizi mali?
Wasiwasi wangu mimi mkubwa ni kuhusu zile biashara zangu.
Mimi na wewe sasa ni business partner.
Kunieleza pia biashara zina vipi pia utaki. Kumbuka ulikotoka na ulipo sasa. Yalionipata mimi hata wewe pia za kupata.
Mpaka sina jukumu hilo. Hata hivyo mamangu yuko njiani waje atasaidiana naye.
Kumbe hizo ni njama zako wewe na mmeo.
Masuala yangu mimi na mume wangu hayakuhusu hata kidogo.
Natamani kushikwa na wewe.
Wewe mwenyewe hapo ulipo kilema, kiwete, kikojozi. Utaweza kumtimilizia mahitaji ya mume na mke kweli?
Kweli hata siku moja uko na mimi sijasi.
Moti. Hivi mpaka sasa una tamaa ya kutembea tena? Mume wangu, umesahau kama daktari alikwambia wewe huwezi kutembea tena. Utatembea na hichi kigari chako mpaka mwisho wa maisha yako.